Kuwa tajiri duniani, ujue hakuna mtu aliyetajirika kwa kuajiriwa. Narudia tena, hakuna mtu anayeweza au anaweza kuwa tajiri kwa kuajiriwa. Ajira haiwezi kufanya uwe tajiri, na kuna njia mbili tu zinazopatikana kwa kupitia kuajiriwa, mwajiriwa apate fedha nyingi. Cha kwanza, anapokuwa na elimu ndogo, anaongeza elimu yake, basi anadai nina elimu sasa, nilikuwa na diploma, sasa nina bachelor, naomba mniongezee mshahara. Lakini jambo la pili, anahama kutoka kwenye sekta moja kwenda nyingine. Ulikuwa unafanya kazi Vodacom, unasikia Tigo ana mshahara mzuri, unahamia kule. Ulikuwa unafanya kazi TANESCO, unasikia DAWASA, unahamia kule. Hizo ndizo namna mbili pekee za mtu aliyeajiriwa kupandisha mshahara wake na kupata mpato. Kuongeza elimu, utafika mpaka mwisho, utafika mpaka PhD, huwezi kwenda, utafika mpaka PhD, huwezi kwenda zaidi ya hapo. Inakuwa ndio ukomo wa kiwango cha juu cha mshahara. Lakini mtu aliyejiajiri mwenyewe anaweza kwanza kupata muda wa kufanya shughuli zake binafsi, kupata muda wa kukaa na kutulia na familia yake. Mtu mmoja alisema, anaitwa John C. Maxwell wa kule Marekani, alisema hivi: "If you cannot make money when you're sleeping, you will work all the days of your life." Maana yake lazima uwe na mifumo kwenye maisha yako. Fedha inaweza kuingia wakati wewe umelala unafanya shughuli zingine. Hebu waza anayemiliki Vodacom, kila unapopiga simu usiku unamuingizia fedha wakati yeye amelala. Hebu waza kama TANESCO ingekuwa imemilikiwa na mtu mmoja, kila unapowasha balbu usiku yeye anaingiza fedha wakati umelala. Ndivyo ilivyo Excellent College. Mkurugenzi mkuu wa Excellent College alipopata wazo la kuanza chuo hiki, ametengeneza kitu kinachowajenga vijana kwenye maadili, lakini pia hata akiwa amelala fedha inaingia. Vijana wote mnaomaliza kwenye chuo cha Excellent, ninawaomba mtakapokwenda kule msiwaze sana kuajiriwa, muwaze sana kuwa na mawazo ya kuanza vitu vitakavyowasaidia kupiga hatua ya maisha. Mtu mmoja kule Japan, Hokkaido, aliwahi kusema hivi: The greatest organ of a human being is the mind. If you can change your mind, you can change your direction. If you can change your mind, you can change your direction. You can change your tomorrow. You can make your tomorrow better than today. Maana yake kwamba kiungo kikubwa kuliko vyote kwenye mwili wa binadamu sio macho, sio masikio, lakini ni nia ya mtu. Ukiweza kubadilisha nia ya mtu, unaweza kubadili mwelekeo wa mtu na unaweza kuibadilisha kesho ya mtu. Lakini uwezo wa kuiprocess hiyo elimu igeuke iwe nyumba, igeuke iwe gari, igeuke iwe shamba, igeuke iwe maisha, hicho ndicho cha maana sana. Watu wengi wana elimu lakini hawawezi wakaigeuza elimu hiyo iwe nyumba, hawawezi wakaigeuza elimu hiyo iwe gari au iwe bajaji. Unakuwa umerundika vyeti kwenye ukuta ambavyo haviwezi kukusaidia hapo baadaye. I challenge you young boys and young girls, you have a better and great tomorrow. If you can use your academic pursuit to change your life, and that is what it means in life. Ladies and gentlemen, we live once. If we have two lives, we could mingle with one life and use the other life. Kama ndugu zangu, tuna maisha moja tu. Tungekuwa na maisha mawili, unachezea maisha ya kwanza, unayahifadhi mengine uje uyatumie. Lakini tuna maisha moja tu. Use it in full. Enjoy in full. Do things as if you cannot do it anymore. Be happy, try to be happy. Hata wakati maisha yanakupiga ngumi za usoni, maisha yanakupiga ngumi za usoni, amka uanze tena. Intelligence in life is to be able to raise up and begin again, do again, be happy again, believing that God has positioned something better for you tomorrow if you trust and believe it. Amini hayo. Mungu akubariki sana. Neno langu la mwisho kabla sijamalizia. Mkurugenzi wa Excellent College nimemuuliza kabla sijaja hapa. Nikamwambia, mheshimiwa, profession yako wewe ni nini? Umesoma nini? Akaniambia yeye taaluma yake ni mhasibu. Nikashangaa, mhasibu awezaje kuja kumiliki chuo? Umesoma nini haijalishi, unawaza nini ndio cha maana sana. Narudia tena, umesoma nini haijalishi, umesoma wapi haijalishi, umesoma chuo chenye heshima kiasi gani haijalishi, umesoma serikali au sekta binafsi haijalishi.
Lakini unawaza nini kwa ajili ya kuigeuza kesho yako? Ndiyo ina maana sana. Unachokiwaza ipo siku utakisema, unachokisema ipo siku utakifanya, unachokifanya kitakuwa desturi, desturi itakuwa tabia, na tabia ya mtu ndiyo hatima yake. Therefore your destiny begins in what you think.